Huyu mshenzi mkubwa anasema wallahi ma ana biqaulihi, wallahi hajakusudia Allah kwa kauli yake, fakhanatahuma, wakawafanyia khiana, illa alfahisha, isipokuwa ni machafu. Na kiapo amekula cha juu. Akaendelea, wala yuqimanna alhadda, na wallahi atakuja kumsimamishia hadi adhabu ya uzinifu. Nani? Ala fulana, atakuja kumsimamishia hadi ya uzinifu fulani wa kike. Fima atat, kwa yale aliyoyaendea, fi tariqi al-Basra, katika njia akielekea Basra. Fulana huyu ambaye hakumtaja kwa jina Al-Qummi kwenye tafsiri yake, alikuja kutajwa kwa jina lake na Al-Majlisi. Tumeelewana vizuri eh? Na aliyekwenda Basra alikuwa ni Aisha, aliyetoka kule akaelekea Basra alikuwa ni Aisha kipindi kile cha fitna, mpaka akabwekewa na mbwa, mbwa akambwekea kule njiani, akakumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni Aisha. Wa kana fulanun yuhibbuha, na kulikuwa na fulani pale Madina anampenda. Yani kuna mtu alikuwa anapendana na Aisha mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma aradat an takhruja ila al-Basra, alipotaka huyu fulani wa kike kuelekea Basra, qala laha fulanun, fulani alimwambia. Takia hiyo, hii ni takia ya Kishia, wanajificha ile ukaja kusema Aisha, sio Aisha, fulana mwingine huko, mwanamke fulani wa Kiyahudi. Takia zao ndo zinawatoa huko. Na huyu fulani wa kiume, sio huyo mnamdhania nini? Sisi hatukumtaja kwa jina. Umejuaje kama ni ndo huyo? Sio huyo, ni mtu mmoja hivi alikuwa ametokea huko Sham. Wanaweza wakakukimbia vitu kama hivyo, takia zao. Falamma aradat an takhruja ila al-Basra, alipotaka kutoka kuelekea Basra, qala laha fulanun, fulani alisema kumwambia huyo fulani wa kike, la yahillu laki an takhrujina hakadha, si halali kwako kutoka. Wameandika hivi an takhrujina min ghairi mahram, pasi na mahram. Utatokaje bila mahram? Aisha, unakwenda wapi? Tukaende Basra, una mahram? Sina. Utatokaje bila mahram? Anasema fazawwajat nafsaha min fulanin, akajiozesha Aisha nafsi yake, kwa maana akajiozesha yeye mwenyewe, kujiozesha kwa huyo fulani aliyemwambia sasa utatokaje bila mahram wewe mwanamke, mke wa Mtume Aisha, Mtume kashakufa hapo, akajiozesha kwa huyo fulani ili awe ni mahramu wake, atoke naye kuelekea Basra. Haya ameyataja Al-Majlisi katika Biharul Anwari jildi 22 ukurasa wa 240, na kwamba muradi wa fulana ni Aisha radhiallahu anha na muradi wa fulani ni Talha ibn Ubaidillah katika wale 10 waliobashiriwa pepo. Talha maana anachezea godoro la Mtume Muhammad baada ya kufa kwake na kabashiriwa pepo huyo Talha bin Ubaidillah.